Tunawasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasema Manji kizimbani kufuatia vita dhidi ya dawa za kulevya. Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu kupimwa. Daa yaongoza kwa mapenzi ya jinsia moja. Serikali kuchunguza waliofanyiwa Tanzania Msumbiji. Majaliwa:Atoa onyo kali kwa wachochezi. Jafo aweka kikangoni waganga wakuu wa mikoa. Gazeti la Habari Leo, Manji ashtakiwa kwa kubia unga, Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu. Polisi Tamo amwokoa binti mwenye umri wa miaka 13 aliyeandaliwa kuposwa. Vituo 155 vya qualifying test kufutwa na waliofukuzwa Msumbiji wafikia 193. Na kuna habari picha ikimwonyesha mfanyabiashara maarufu nchini na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji akitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana chini ya ulinzi wa askari polisi baada ya kusomewa mashtaka yake dhidi ya utumiaji wa dawa za kulevya. Gazeti la Zanzibar Leo, Manji apandishwa kizimbani, aachiliwa kwa dhamana. Majaliwa:Asema tutawashughulikia wachochezi. Taasisi za hija zalipa deni Saudia. Wawakilishi wabariki kuanzishwa zeki mpya. Wachina kuwekeza sekta ya uvuvi. Gazeti la Mtanzania, saa 168 za ekaeka kwa Manji mahabusu, mahakama yampa dhamana. Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu. TRA yakusanya shilingi trilioni 8.42 kwa miezi 6. Chadema yabariki Mbowe kumshtaki Makonda. Mtendaji wa kata Singida anusurika kuuawa na fisi. Gazeti la Jambo Leo, Chadema yalilia viongozi wastaafu, yawataka wajitokeze kuishauri serikali kuhusu katiba, yalalamikia wafuasi wake wafanyabiashara kukamatwa, vilio simanzi dua vya tawala kesi ya Manji. Na habari picha ikionyesha wafuasi wa klabu ya Yanga wakisindikiza gari la mwenyekiti wao Yusuf Manji mara baada ya kuachiwa kwa dhamana. Sababu 10 vyuo vikuu nchini kupoteza sifa, wateja simu za mkononi wapungua. Wanasheria wapinga hoja ya Mwakyembe na mashtaka ya Compaore na wenzake kuanza Machi. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga yamuokoa Yusuf Manji ni baada ya kufikishwa kortini, arudishwa tena wodini. Bibi wa miaka 64 ajifungua mapacha. Hiyo habari utaipata ukinunua gazeti hilo. Chadema yasema ganzi ya Mwinyi, Mkapa, Kikwete yaliza taifa. Wasema ukimya wao kwa Magufuli ni hatari kwa Tanzania. Mwakyembe ashambuliwa kila kona. Maalim Seif asema mabadiliko hayazuiliki. Gazeti la Majira, Manji kortini asomewa shtaka la kutumia dawa za kulevya, asaini bondi ya milioni 10 na kupatiwa dhamana. Masogange wenzake 17 wafanyiwa vipimo dawa za kulevya. Serikali yafafanua waliorudishwa nchini kutoka Msumbiji. Seif adaiwa kuihujumu CUF. Hii ni kufuatia tamko la viongozi Mwanza, wasisitiza kumtambua Profesa Lipumba, wahoji kufungwa akaunti 87. Wanaochochea vurugu hawana nafasi, asema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Gazeti la Business Times ili lenyewe mahususi kwa habari za biashara linasema kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Barrick kitengo chake kilichoko Tanzania cha Acacia imelalamikia kitendo cha malalamiko yanayotolewa na wananchi wa nchi mbalimbali katika bara la Afrika ambako wao wanafanya shughuli zao kwamba wamekuwa wakikwepa ushuru na kupata faida nyingi, huku nchi hizo wakiziacha maskini na kutoa jibu la kulipa kodi yao mbele kabisa kabla hata ya kuanza kuchimba. Lakini katika kufanya hivyo wametumia kiasi cha bilioni 2 kwa ajili ya matangazo. Gazeti la Daily News na lenyewe mahususi kwa lugha ya Kiingereza kama ilivyo Business Times, Majaliwa:Alaani kauli za uchochezi na kusema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watu wanaofanya hivyo.
Kampuni ya Switzerland ya Sipa ambayo iko ubia na kampuni ya Global Fluids International wataanza kutoa au kuleta baada ya kupata tenda kuleta mafuta maalum au dawa maalum ambayo inaweza kuweka alama kwa mafuta yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi ili kuepuka mafuta hayo yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi kutumika humu ndani na kukwepa ushuru. Hiyo ni baada ya kushinda kesi yao dhidi ya kampuni ya SGS ya Tanzania iliyokuwa inapinga wao kupewa ushindi. Waliofukuzwa Msumbiji wazidi kumiminika Tanzania na kufikia 193. Manji afikishwa mahakamani kwa matumizi ya dawa za kulevya, apatiwa dhamana. Masogange na wenzake 16 kwenda kwa mkemia mkuu kufanya majaribio kama wanatumia madawa ya kulevya. Watatu wakamatwa wakati mkutano wa upatanishi wa Burundi unakaribia kuanza kule jijini Arusha. Na moja kwa moja tunageukia gazeti hili la Daily News upande wa michezo, ambako tunaambiwa Mavugo aipeleka Simba kwenye timu 8 za mwisho katika ligi ya kombe la TFF. Wapinzani wa Yanga Ngaya wamefuasili, na uandikishaji kuhusu ushiriki wa mbio za Kili Marathon kuanza kesho, na wapanda baskeli wa Tanzania watatu waelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano ya baskeli. Na Mwamunyange kupamba mashindano au kufungua mashindano ya mchezo wa gofu pale Lugalo kesho. Huyu ni mkuu wa majeshi mstaafu. Na gazeti samani pia gazeti la Business Times upande wa michezo lenyewe linasema kwamba klabu inayochukiwa zaidi Ujerumani yapigwa mawe pamoja na matusi na mashabiki. Na Arnold Schwarzenegger ameingia katika kashfa kwa kutania kwamba anafikiria kumpiga ngumi ya uso rais wa Marekani Donald Trump. Hii ni utani wake kuonyesha ni kiasi gani asivyomkubali. Na ni mwanariadha mmoja tu wa Urusi ambaye amerudisha medali yake baada ya kubainika kwamba wanariadha kadhaa wa Urusi wanatumia madawa ya kusisimua mwili na kuamriwa na kuvuliwa medali hizo na kuamrisha wazirudishe. Kwa hiyo ni mwanafunzi mmoja, naamini ni mwanariadha mmoja tu amerudisha. Mtoto wa David Beckham amesema anajiona ni mtu wa kawaida baada ya kuwasili Kenya akiwa na mama yake katika ziara ya kusapoti au kuunga mkono kampeni dhidi ya magonjwa ya watoto na vifo vya watoto inayoitwa Beyond Zero. Gazeti la Majira linasema Simba yaichapa Lyon goli 1-0 kombe la FA. Siku za Wenger zinahesabika. Huyu Wenger ni wa kule Arsenal nchini Uingereza. Tanzania Daima upande wa michezo, Simba atangulia robo fainali ASFC, wezi waiba gari la Pluijm Dar es Salaam, Niyonzima Tambwe kuwakosa Ngaya FC, Chirwa Ngoma nayo out, Wakomoro watua kuwaona buku tatu tu. Jambo Leo upande wa michezo, wanne Yanga mguu nje mguu ndani kuivaa Ngaya. Wenger asema da, ndio hivyo tulicheza ovyo. Mavugo aipeleka Simba robo fainali kombe la FA. Gazeti la Mtanzania michezo, Yanga amtoa Manji mahakamani kwa milioni 10, Simba walipa kisasi waitupa nje Lyon FA, Niyonzima Tambwe Chirwa kuikosa Ngaya Jumamosi. Kocha Azam atamani usukani ligi kuu. Lady Gaga arudisha pete ya uchumba. Zanzibar Leo upande wa michezo, Simba yatinga robo fainali kombe la TFF, kuziona Yanga Ngaya buku tatu. Wachezaji watatu Zanzibar kushiriki gofu da, sare ya tawala ligi kuu Zanzibar. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, kombe la shirikisho, Mavugo aipeleka Simba robo fainali, stendi Mbeya City pointi muhimu, Yanga Ngaya hakuna kulala.
Wenger atakiwa kufikiria hatima yake. Gazeti la michezo la Uhuru, Simba yalipa kisasi, Wenger afura Arsenal, Tambwe Chirwa waitesa Yanga. Magazeti maksusi kwa ajili ya michezo, tunaanza na Championi. Majambazi wamvamia Pluijm, wampora gari. Siku 8 za mateso, Manji out. Masogange kupandishwa kizimbani leo. Man United sasa itatisha. Mnyama amtafuna Lioni Taifa, Mavugo afanya kweli Taifa, Julio anacheka. Mtamuua huyu mzee kwa presha. Hiyo ni habari kubwa iliyoko ukurasa wa mwisho kufuatia kipigo cha goli 5-1 timu ya Arsenal ilipokipata katika mikono ya timu ya Bayern Munich ya Ujerumani. Gazeti la Bingwa, Yanga yasema Simba imekuwa kwenu. Arsenal mlibugi kumwacha N'Golo Kante. Sergio Ramos afurahia unyama wa PSG kwa Barca. Simba yatoboa, yaipiga Lyon bao 1-0, yatinga robo fainali FA, yaisubiri Yanga Februari 25. Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu. Mkwasa amtoa Manji kwa milioni 10. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, roho mbaya, Ramos afurahia unyama wa PSG kwa Barca.